Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Singh. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Ijumaa ya tarehe 12 mwezi wa pili 2021, juma la tano la mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Mwanzo sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 8. Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kwamba ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi. Wakashona majani ya mitini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: heri aliyesamehewa dhambi na kustiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Kiitikio: heri aliyesamehewa dhambi. Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha upotovu wangu. Nalisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Kiitikio: heri aliyesamehewa dhambi. Kwa hiyo kila mtu mtauwa akuombaye wakati unapopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Ndiye stara yangu, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu. Kiitikio: heri aliyesamehewa dhambi. Injili inatoka Marko 7 aya 31 mpaka 37. Yesu alitoka katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapoli. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na makutano faragani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi, akatazama juu mbinguni, akaugua. Akamwambia, Efatha, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikaregea, akasema vizuri. Akawaonya wasimwambie mtu, lakini kadri alivyozidi kuwaagiza ndivyo walivyozidi kutangaza habari. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote vema. Viziwi awafanya wasikie na bubu waseme. Injili ya Bwana. Mwenye heri Toma Helmafodi na wenzake wafia dini, mtuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.